Naitwa Meneja Jerry.
Okay, poleni sana kwa msiba ise.
Ah, tushapoa ndugu yangu, tushapoa.
Poleni sana sana ise.
Tushapoa, kazi ya Mungu.
Yeah. Okay, Kiroboto watu wanamtambua kutokana na kazi nyingi alizozifanya kupitia mziki huu wa matarumbeta maarufu sana. Na taarifa zimewashtua wengi mapema leo asubuhi. Labda hebu tueleze tu, wewe pia ni meneja wa Kiroboto, taarifa hii wewe ulizipokea muda gani na ilikuwa mazingira gani?
Okay. Taarifa zilianza kunifikia usiku wa saa 10. Nilipata taarifa kutoka kwa vijana wa bendi kwa sababu jana kulikuwa kuna show za kawaida katika wiki, kuna sehemu ambapo lazima huwaga afanye show. Sasa nilipigiwa simu kwamba kuna tatizo limemkuta brother, kwa hiyo ndo hapo nikapata taarifa kwamba umauti umembeba.
Okay.
Yeah.
Na wewe mara mwisho kuongea naye ilikuwa ni jana saa ngapi?
Jana. Ilikuwa saa 2.
Saa 2 usiku. Na mlizungumza nini?
Actually tulikuwa na kitu cha kufanya, yani kama kawaida kuna kazi zinapokuja zinaingia, watu wakimtafuta lazima atanipa taarifa, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi inabidi tufanye hichi.
Mm.
Kwa tulikuwa tuna kazi ya mtu siku ya Jumatano ambao tulikuwa tumeanza maandalizi siku ya Jumamosi, nimeshinda naye hapa kwake tukiwa tunafanya hilo jambo.
Mm. Mm.
Tukawa tunaongea sasa, mipango iko sawa, tutaonana lini, ambao ilikuwa ndio leo tunaenda Jumatatu kwa ajili ya kumalizia vitu vingine kuviweka sawa.
Mm.
Kwa hiyo mpaka tunaongea naye kila kitu kilikuwa kiko sawa, kiko sawa, kwamba okay, mimi ndo natoka nyumbani najiandaa, alafu niende nikawakusanya vijana tuende kujiandaa kwenda kwenye show, kwa sababu stejini huwaga anaingia saa 8 usiku kwenye hilo sehemu.
Mm. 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 Saa 4 usiku.
Saa 8 usiku ndo huwaga anaingia stejini. Kwa pale kuanzia saa 5, saa 6, saa 7 ndo time ya kukusanya vijana. Unajua mambo ya bendi ni tofauti na msanii mmoja mmoja.
Mm.
Kwa hiyo lazima huyu atafuatwa hapa, kwa hiyo tunatafutaga center ya kuwakusanya wote kwa pamoja, then bendi iingie yote kwa mara moja eneo la tukio.
Mm. So siku ya jana yeye alikuwa anaenda huko Giraffe kwenye hotel.
Yeah, ni kweli alikuwa anaenda kwenye show.
Okay, na baada ya kufika ndio hicho kikatokea cha kutokea.
Hakufika, hakufanikiwa kufika kwenye eneo la show.
Okay.
Yeah, alikuwa amefika sehemu ambapo alikuwa akutane na vijana wake kwa ajili ya kukusanyika kwenda kule. Kwa hiyo alipofika hapo, akati anawasubiri vijana wake, yeye ni binadamu akajisikia kwenda uani. Kwa alipofika uani akadondoka maskini.
Mm. Na mazingira mliomkuta yalikuwa ni
Ameanguka uani.
chooni kabisa.
Yes.
Okay. Okay, na labda alikuwa mna taarifa zozote labda anaumwa, isikii vizuri.
Hapana, hapana, hakukuwa na taarifa yeye kuto kujisikia vizuri.
Okay.
Alikuwa yuko sawa kabisa.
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 Okay. Na tunajua amefanya kazi nyingi sana kwenye muziki huu wa
Tarumbeta.
matarumbeta kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Na katika nyanja zake hizo ndio maana amejulikana au msiba wake umekuwa mkubwa kiasi hicho.
Yeah.
Labda tutamkumbuka kwa yepi mazuri ambayo ameyafanya kupitia muziki huu.
Ni mengi, ni mengi. Cha kwanza kubadilisha. Kila mziki ulikuwepo, lakini kuna sehemu mziki haukufika mbali au kujulikana sana kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anathubutu kuupeleka mbali. Kwa hiyo unapozungumzia mziki wa tarumbeta kwa sasa hivi umekuwa ni maarufu kwa sababu yeye alijitolea kuubadilisha kutoka ulipokuwa ambavyo ulizoeleka kufanyika na ufanyike kisasa. Kwa hiyo Kiroboto alikuwa ndo mtu wa kwanza, tunasema ndo alikuwa pioneer wa mziki wa tarumbeta.
Mm.
Cha kwanza kuutoa na kuufanya ukawa wa kisasa.
Mm. Mm.
Kwa sababu zamani ilikuwa ni ngoma tarumbeta, lakini yeye ndo alileta vinanda vikaanza kupigwa, drums zikaanza kupigwa pale, sawa, ikawa ni tofauti na tarumbeta zingine, kwa hiyo wengine baadaye wakafuata hiyo.
Mm. Mm.
Lakini pia katika kuvaa, tarumbeta zamani alikuwa anavaa kiajabu, yani hawakuwa katika ile level ambayo walikuwa wanatakiwa kama wanamuziki au kama ni watu ambao wanatakiwa kufanya shughuli fulani.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia Kiroboto ndo amekuja kubadilisha. Ulikuwa ukimwona Kiroboto, ukimwangalia tu hivi, hata akiwepo nyumbani, akiwepo aenda kwenye show, hakuna tofauti na msanii mwingine yoyote. Au saa nyingine alikuwa anaweza kuvaa kuliko hata wasanii wengine wa Bongo Flava na miziki mingine. Kwa hiyo pia alifanya na tarumbeta nyingine wakajua kwamba okay, kumbe muziki wetu usichukulie poa, unaweza ukatupa maisha.
Mm.
Kwa hiyo akajitahidi kuvaa. Kingine kwenye maendeleo, alikuwa ni mtu ambaye anaweza kupambania muziki wake na kufikisha sehemu. Ukiangalia yeye ndo alikuwa amefanya bei za tarumbeta zikapanda, kwa sababu kila mabadiliko yanavyotokea na bei zilikuwa zinaenda kuendelea kuja juu.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anajitahidi kwenda hivyo. Lakini zamani tarumbeta zilikuwa zinakodiwa Uswahilini.
Mm.
Lakini sisi ndo watu wa kwanza kuwa tunafanya show za tarumbeta na watu wanakuja ukumbini na wanalipia kiingilio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tarumbeta ilikuwa haisubiri tu shughuli, tulikuwa tunafanya show za kawaida.
Mm.
Na vile tarumbeta zinapigwa mpaka clubs. Hata hiyo show ambayo alitakiwa kafanya ilikuwa ni club. Kwa hiyo tulikuwa zinaaminika kwenda kupiga mpaka club. Kwa hiyo ni revolution, ni mapinduzi ambayo amefanya kwenye tasnia ya tarumbeta. Kwa hiyo naweza kusema kwamba yeye ndio mwana mapinduzi kwenye tasnia ya tarumbeta.
Ndio.
Kwa hiyo ni makubwa ambayo ameyafanya.
Kuna baadhi wanasema alikuwa ni kipenzi sana cha Diamond, amefanya kazi mara kadhaa na Diamond, au?
Mara nyingi, mara nyingi.
Okay. Na bila shaka wewe ndio ulikuwa meneja kwenye hii. Unadhani kwa makubwa aliyofanya ndio alipelekea mpaka ukaribu wake na Diamond kuwa vipi?
Kweli, ni kweli. Unajua tunasema unafanya kazi yako alafu unaacha kazi ikuzungumzie.
Mm.
Kila mtu anapenda kuwa na mtu ambaye ni the best kwenye field yake.
Mm.
Kwa hata Diamond kwa ukubwa aliokuwepo nao asingeweza kuwa tu na mtu yoyote au akawa na shughuli akafanya na mtu yoyote.
Mm.
Unapofanya kitu unafanya na mtu ambaye unajua kabisa kwamba ana mashabiki wake, kwa hiyo tukikutana naye tunaweza tukafika sehemu.
Mm.
Kwa hiyo ndio sababisha Diamond akawa naye karibu, au sio Diamond peke yake, wasanii wengi wamefanya naye kazi, ameshiriki kwenye shughuli za wasanii wengi kwa sababu tu ya the way ambavyo alikuwa anaweza kuifanya kazi yake vizuri.
Okay. Pengo lake sasa tunazungumziaje alipoupa thamani huu mziki?
Kiukweli nisiwe muongo. Ni gumu kuja kusema kwamba litazibika hapa karibuni. Hatuwezi kusema pengo la mtu yoyote ni gumu kuliziba na mtu. Unajua pengo la mtu ni la mtu, lakini pia kuna ile kuangalia kwamba nani atakuja ata take over. Kwa sasa hivi ni mapema sana kusema kuna watu wata take over.
Mm.
Hatuwezi jua kwa sababu sisi tunazungumzia kwenye bendi tu ya Kiroboto kwa sababu tulikuwa tunaona plani ambazo tulikuwepo nazo, tunaona tulikuwa tunafanya.
Mm.
Umeona, nadhani tarumbeta kwa Kiroboto ndo mtu wa kwanza tarumbeta kupata endorsement, ambao hata kuna wasanii wa Bongo Flava mpaka leo wana miaka na miaka hawajawahi kupata endorsement, lakini K alikuwa na endorsement ya makampuni.
Mm. Mm.
Ukiangalia sasa unaweza ukaona jinsi gani ambavyo alikuwa anapeleka kuipa thamani tarumbeta.
Mm.
Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitaka, tulikuwa tunataka revolution. Kwa imetukata sisi hata wenyewe ambao tulikuwa tunasema okay, kulikuwa kuna watu walifanya Bongo Flava wakatoboa, kuna watu walikuja kufanya revolution ya Singeli, lakini sisi tulikuwa tunatengeneza revolution ya kwenye tarumbeta and tulikuwa tuna head somewhere. Yeye alikuwa ni kiungo kikubwa, kwa hiyo itatuchukua pia hata muda kuja kufikiria au kuangalia tena tutaenda na nani kwa ajili ya kuleta mapinduzi kwenye tasnia hii ya tarumbeta.
Okay. Unafanya jitihada za kufanya uchunguzi wa kifo chake?
Kwa kweli na labda tuseme pia kwa sababu si msemaji sana wa familia yake, lakini hii ni kazi ya Mola. Kazi ya Mola, si ni tunamwamini Mungu kwa kila kitu. Hatudhani kwamba kuna labda kuna kitu, kuna watu, yote tunamwachia Mungu, kwa sababu hata dakika ya mwisho ukasema uchunguze ujue nani na nani, utafanya nini? Wewe ni binadamu tu wa kawaida, sawa? Kwa sisi tunamwachia Mungu. Sisi tunachofanya tutamstiri ndugu yetu katika nyumba yake ya milele. Hilo ndio ambalo tunataka kufanya na kuendelea kumfanyia dua ili anakoenda huko Mungu amrehemu.
Shukran sana.
Asante sana.